Jina naitwa Emmanuel Pius, ni afisa mhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kutoka ofisi ya Kamanda Kanda Kaskazini. Kwa majukumu yangu ni kama msimamizi wa masuala ya uhifadhi katika Kanda Kaskazini. Ofisi ya Kamanda Kanda Kaskazini TAWA imekuwa ikijihusisha na shughuli za uhifadhi wa wanyamapori hususan ulinzi katika maeneo ya mapori tengefu na maeneo ya hifadhi ya jamii za wanyamapori tunazoziita WMAs. Pia tumekuwa tukijihusisha na masuala ya utalii na tumekuwa na wadau wa utalii katika Kanda Kaskazini ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwenye masuala ya utalii, lakini pia kwenye masuala ya uhifadhi wa wanyamapori. Katika shughuli zetu tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali, hususan changamoto ya vifaa vya utendaji kazi ambavyo ni kama vile mahema, raincoats na pia upungufu wa magari na vitendea kazi vingine. Lakini kwa leo tumepokea vitendea kazi kutoka kwa wadau wa uhifadhi ambao wanajiita Chemchemu Association. Wadau hawa tumekuwa tukishirikiana nao katika masuala ya ulinzi wa wanyamapori, na leo wameona ni vyema kukabidhi baadhi ya vitendea kazi hususan mahema na vifaa vingine kwa ajili ya kuongeza uhifadhi na kuongeza ulinzi wa wanyamapori katika Kanda Kaskazini. Lakini pia kampuni ya EBN ambayo pia inajishughulisha na uwindaji wa kitalii maeneo ya WMA ya Burunge leo imekabidhi wheelchair 10 kwa ajili ya kutoa msaada na sapoti kwa zahanati zinazozunguka maeneo ya uhifadhi. Na wheelchair hizi zitakwenda kukabidhiwa kwa zahanati ambazo zinazunguka mapori ya akiba ya Swagaswaga na Mkungunero. Hii ni chachu au ni ongezeko kwa sapoti ya jamii inayozunguka hifadhi hususan Mkungunero na Swagaswaga. Na tunaamini sapoti hii itakwenda kuwa chachu katika uhifadhi na wananchi wataendelea kusapoti uhifadhi ili iwe kwa manufaa ya taifa kwa kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Kwa jina naitwa Walter Diel Pallangyo. Mimi ni meneja miradi kutoka Chemchemu Association ambao tunafanya kazi kwenye eneo la Burunge WMA. Tunafanya hivi tukiwa kama sisi ni wadau wa maendeleo ya jamii, lakini pia tunasaidia kwenye swala zima la uhifadhi. TAWA tumekuwa tukifanya nao, tukishirikiana nao tangu 2018 na tumeendelea kuonyesha ushirikiano wetu kwa kuweza kutoa vifaa kama hivi kwa ajili ya kuweza kusaidia askari kwenye shughuli zao na kuweza kusaidia kwenye swala zima la kulinda wanyamapori pamoja na maeneo yote ambayo yanahifadhiwa yaliyoko chini ya TAWA. Kwa niaba ya EBN Hunting Safari ambao pia ni wamiliki wa kitalu cha Burunge, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi pia wheelchair ambazo ziko 10, na wheelchair hizi tunazikabidhi kwa TAWA ikiwa kama ni sehemu ya kuonyesha pia ushirikiano wetu ambao tumekuwa tukiendelea tukifanya nao kwenye kazi mbalimbali especially za kulinda wanyamapori, na tunaamini kwamba wheelchair hizi zitatumika kwenye kusaidia jamii ambayo inazunguka maeneo yote ambayo yanalindwa na TAWA, na pia itaongeza ushirikiano mzuri kati ya jamii pamoja na TAWA kwenye masuala mazima ya hifadhi na kwa taifa zima.